Karibu kwenye banda letu la AyoTV. So AyoTV ilianzishwa mwaka 2012, na hii ni mara baada ya mwanzilishi wetu Millard Ayo kuamua kwamba kile ambacho alichokuwa anakitangaza kwenye kipindi cha Amplifier kupitia Clouds FM angetaka kukiona kikifikia watu wengi zaidi, yani kufikia a more wider audience. Akasema ngoja nijikite kwenye mitandao ya kijamii. Hapo ndo ambapo alifanya maamuzi ya kufungua website ya millardayo.com, then later on akajikita kwenye YouTube pamoja na Instagram, then later on akafanya Twitter. Malengo ya taasisi yetu ni kufikia safu ndefu zaidi, yani kuwa bigger kimataifa pamoja na kitaifa, na ndio maana YouTube channel ya Millard Ayo ndio YouTube channel ya kwanza barani Afrika kufikia viewers bilioni 1, and that is a very big milestone ambayo tumeweza kufikia.
Channel ya habari.
Channel ya habari.